Promover TV, a home of testimonies.
Kwa hiyo yeyote ambaye yuko hapa aliona uchi wa baba yake au uchi wa mama yake au uchi wa dada yako au kaka yako,
Sont maintenant sous la malédiction et contrôlés par les démons de 333.
moja kwa moja unakuwa chini ya laana na unatawaliwa na hao pepo wa ufalme wa 333.
Ils viendront certainement à l'église,
Bila shaka utaenda kanisani,
mais ils n'ont pas une relation avec Dieu.
lakini itakuwa vigumu wewe kuwa na uhusiano bora na Mungu,
Parce qu'il y a une force de la nudité, de l'inceste familial liée à ton âme.
kwa sababu ule uchi ulioona utabaki ndani ya kichwa chako na utaingia mpaka nafsi yako na utabaki humo.
Plusieurs parents commettent ces erreurs aussi.
Na wazazi wengi pia wanafanya hayo makosa.
Vous prenez vos enfants de 15 ans, 16 ans,
Unachukua mtoto wako wa miaka 15, 16,
garçons et filles, vous leur laissez de dormir dans une même chambre.
binti kijana, unawaacha walale katika chumba kimoja.
Le frère peut voir la nudité de sa sœur.
Hapo kaka anaweza akaone uchi wa dada yake.
La destinée de vos enfants sont directement vendues.
Hapo moja kwa moja unaharibu maisha ya baadaye ya watoto wako.
Et directement, les démons de 333 vont déposer, vont maintenant marquer leur front pour dire qu'ils sont sous leur dépendance.
Na moja kwa moja wale mapepo wa ufalme wa 333 watapiga mihuri kwa wale watoto na kusema hii ni mali yetu.
Deuxième niveau, c'est tous ceux qui ont couché avec les membres de leur famille.
Ngazi ya pili ya hayo mapenzi ya na ndugu wako wa karibu ni wale wote waliofanya kabisa kitendo chenyewe na ndugu zao wa karibu.
Bien que certaines tribus, je ne sais pas, certaines tribus africaines encouragent ces actes et ne trouvent rien de choquant là-dedans.
Ijalishi kwamba baadhi ya makabila yetu ya Kiafrika kwao wanafikiri hakuna shida yoyote watu wawili wa ndugu wanapooana.
Vous devez savoir néanmoins que Dieu interdit cela.
Nataka leo niwatangazie ya kwamba Mungu anakataa hilo jambo kabisa.
Dieu condamne fermement les relations sexuelles entre les gens de la même famille.
Mungu anakataa katukatu watu wawili wa familia moja kufanya tendo la kujamiana.
Les chrétiens ne sont jamais appelés à pratiquer de telles choses.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo tusifanye mambo kama hayo.
Vous avez lu vous-même à la maison Lévitique chapitre 18.
Walawi 18, nafikiri hiyo mtaenda soma wenyewe wa nyumbani.
Maintenant, tous ces gens-là qui voient la nudité de membres de leur famille ont maintenant le cachet du royaume 333.
Sasa Bwana akanieleza watu wote ambao wameshaona uchi wa ndugu zao wa familia yao wa karibu, moja kwa moja kwenye vipaji vya nyuso zao wana muhuri huo wa 333.
Il me dit, ce royaume 333 a encore pour mission
Akanambia huo ufalme una kazi nyingine.
d'imposer la sodomie dans la vie des gens.
Ufalme huo una kazi ya kuweka maisha kama ya Sodoma katika maisha ya watu, tabia zile za Kisodoma.
La sodomie, c'est un rapport sexuel qui consiste à une pénétration de l'anus.
Na tukisema tabia za Kisodoma, maana yake kujamiana kupitia sehemu ya nyuma.
Et que tous ceux qui font des actes pareils
Na yeyote anayefanya hilo, iza kwa mke wake au wapi,
sont directement dominés par le royaume des démons du royaume 333.
moja kwa moja na yeye pia ni mwanamemba wa ufalme huo wa 333.
Ils ont spirituellement la marque du 333 et ils sont déjà gagnés pour Satan.
Katika ulimwengu wa kiroho hao watu wana hiyo chapa ya 333 na shetani anawatambua kama mali yake.
Après, ces démons avaient comme mission encore les démons du royaume 333
Hao pepo wa ufalme wa 333 wana kazi nyingine,
de gagner maintenant par la fellation,
kupata nafsi kupitia
caresse sexuelle, caresse du sexe masculin avec la bouche.
kupitia tabia zamani, kwa hili ni kama ngumu kidogo, ya mwanamke kulamba uchi wa mume wake, eti mwanamke kunyonya uchi wa mume wake. Ukifanya hilo tendo moja kwa moja unakuwa pia mwanamemba katika ufalme huo.
Maintenant, tous ceux qui font cela
Kwa hiyo wote wanaofanya hayo
sont directement dominés par les démons du royaume 333, ont sur leur front les cachets, la marque de ce royaume.
na kwenye vipaji vya nyuso zao wanapigwa huo muhuri wa 333 na moja kwa moja wanageuka kuwa mali ya shetani.
Ceux qui sont dans ces comportements-là
Wote walio katika tabia hizo
sont dominés par ces démons.
mnatawaliwa na hizo pepo.
Après encore, ceux qui sont contrôlés par ces royaumes,
Baadaye wengine wanaotawaliwa na hizo pepo na huo ufalme,
ceux qui sont dans la pédophilie,
wale ambao wanafanya mapenzi na watoto wadogo,
ainsi ceux qui sont dans le lesbianisme, ainsi dans l'homosexualité.
na wote walio katika aina yoyote ya wapenzi wa jinsia moja, either gay au lesbian.
Romains chapitre 1, verset 24, verset 27, vous allez lire à la maison.
Warumi chapitre.
Romains chapitre 1,
Warumi sura ya kwanza
verset 24 au verset 27.
24 hadi 27. Mtakwenda kusoma nyumbani.
Maintenant, ces gens-là sont directement dominés par ces démons du royaume 333.
Kwa hiyo watu wote wanaofanya vitendo kama hivyo katika mambo ya kujamiana wanatawaliwa na hizo pepo za ufalme wa 333.
Tous ceux qui ont commis ces actes après avoir reçu Jésus-Christ sont directement dominés par ces royaumes 333.
Wote waliofanya matendo kama hayo baada ya kumpokea Yesu Kristo, moja kwa moja pia wanatawaliwa na ufalme huo wa 333.
Les démons-là avaient encore pour mission
Hao mapepo wana kazi nyingine
de pousser les hommes à voir la nudité des personnes âgées.
ya kusukuma watoto au watu wazima wanaume kuona uchi wa watu wa wazee.
Une fois que vous voyez la nudité d'une personne âgée, vous avez directement la marque de ce royaume.
Unapoona uchi wa mtu mzee, moja kwa moja unakuwa mwanamemba wa ufalme huo.
Et soit la nudité de toute autre personne,
Au uchi tu wa mtu mwingine yeyote ambaye si mke wako au mume wako,
vous êtes directement géré par ce royaume.
kuona tu uchi huo, moja kwa moja unakuwa mwanamemba wa hilo kundi la mapepo.
Après, dans ce royaume encore,
Katika ufalme huo pia
ceux qui appartiennent à ce royaume satanique
watu ambao ni wanamemba wa huo ufalme wa kishetani
sont des chrétiens
ni Wakristo
qui vivent dans ce qu'on appelle polyamour.
ambao wanaishi katika kile tunaita poligamia.
Non, non. Encore,
Kitu kingine,
il empêchait les chrétiens
walizuia Wakristo
à reconnaître facilement leurs fautes
kutambua makosa yao
et à faire toutes sortes de rapports sexuels.
na kufanya kila aina ya tendo la ndoa.
Il poussait les chrétiens à la masturbation.
Hao pepo walisukuma Wakristo kufanya masturbation.
À la masturbation.
Masturbation.
Tous ceux qui faisaient cela
Wote wanaofanya hiyo masturbation,
étaient maintenant gouvernés par ces démons.
moja kwa moja unaongozwa na hao mapepo na una muhuri wao
Ils ont le cachet là de ces royaumes 333.
katika huo ufalme wa 333.
Il continue à m'expliquer ce que ces démons font sur la terre
Alinieleza mengi kuhusu kazi ya pepo hizo duniani
et comment plusieurs chrétiens sont déjà sous leur captivité sans se rendre compte.
na jinsi gani Wakristo wengi wameshashikwa na hizo pepo bila wenyewe kujitambua.
Il poussait aussi les hommes et surtout les chrétiens dans ce qu'on appelle la saleté sexuelle.
Alisukuma wanaume wengi, hizo pepo zinawasukuma wanaume zaidi wa Kristo katika kile tunaita uchafu wa kingono.
C'est-à-dire ceux qui acceptaient de faire des rapports sexuels pendant leur période menstruelle.
Ina maana wale ambao wanakubali kufanya tendo la ngono na wapenzi wao wakati wako kwenye enzi ya damu.
Alors ces démons venaient maintenant poser leur cachet. Même si vous êtes mariés, si vous faites des rapports sexuels pendant vos périodes menstruelles, sachez-le bien que vous appartenez à ces royaumes.
Sasa wakati unafanya hicho kitendo cha ndoa wakati mke wako yuko kwenye damu, hata kama mmeoana kihalali, lakini mkifanya hicho kitendo wakati mke wako yuko kwenye enzi ya damu, wale mapepo wanakuja na wanapiga muhuri nyinyi wote wawili.
Il poussait aussi les gens à se déshabiller dans les endroits publics sans se gêner.
Na hao pepo pia walikuwa wanasukuma watu kuvua nguo katika sehemu za public, na wala wenyewe hawajisikie chochote kibaya.
Donc les gens partaient dans des pique-niques,
Na maana watu wanaenda kwenye picnic katika bichi,
dans des plages. Ils peuvent se rester avec des caleçons,
wanabaki tu na chupi, wanabaki tu na vifunga maziwa,
avec des soutiens, et ils entrent dans l'océan, ils prennent leur bain.
anaingia kuogelea, Wanasema eti tunavuta, tunapunga upepo.
Oh, c'est le week-end.
Wanasema oh, ni weekend.
Il peut voir la nudité des autres.
Anaweza ona uchi wa watu wengine pale.
Il reste avec des soutiens.
Wanawake wanabaki tu na kifunga maziwa, wanabaki tu na chupi tu katika eneo kama hizo, na hawajihisi kitu chochote kuwahukumu ndani.
Il reste avec des caleçons dans les endroits publics. Ils ne se sentiront pas gênés. Ces gens-là ont les cachets de ce royaume.
Moja kwa moja mapepo yanakuja na kupiga wote walio pale muhuri.
Vous voyez une sœur chrétienne qui porte les bikinis
Unaweza ukawe dada Mkristo ambaye unavaa nguo hizo bikini,
se retrouve dans des, je ne sais pas, piscines.
unakuwa sijui kwenye bwawa za kuogelea,
Et surtout comme la Tanzanie a plusieurs, je ne sais pas, vous êtes entouré par des océans.
na jinsi Tanzania nyinyi mlivyo na bahari nyingi sana, mmezungukwa, mna bichi nyingi.
Et là, vous partez maintenant pour prendre un bain.
Kwa hiyo nyinyi mnaenda huko kila wakati kwamba tunapunga upepo tuogelee.
Tous ces gens-là qui restent avec des caleçons et des soutiens à la vie et à la portée de tout le monde sont possédés par ces démons du royaume 333.
Watu wote hao ambao wanabaki na nguo fupi au vifunga maziwa mbele ya watu wote, moja kwa moja mnakuwa wanamemba wa ufalme huo wa 333.
Retenez que ce royaume n'a pas l'objectif de chasser les gens à l'église, mais de combattre l'église à l'intérieur.
Na nataka mkumbuke tu kwamba nimesema ufalme huo lengo lake sio kukufukuza utoke kanisani. Utabaki kanisani, lakini watakata uhusiano wako na Mungu ukiwa kanisani.
Faire en sorte que les gens qui prient,
Lengo lao ni kwamba nyinyi ambao mnasali
mais ne se rendent jamais compte qu'ils ne sont pas en relation avec Dieu.
mtaendelea kusali, lakini hamtakuwa na uhusiano na Mungu.
C'est l'objectif de ce royaume.
Ndio lengo la ufalme huo,
Pousser les gens à se déshabiller dans les endroits publics.
kusukuma watu wavue nguo katika eneo za umma.
C'était le travail de ce royaume.
Ni kazi ya mapepo ya ufalme huo.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111 181 9273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.